Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na aya 4 ya Surat Al-Hadid. Surat Al-Hadid, aya hii katika sura hii ya Madania iliyoshuka Madina. Aya hii ni katika mlolongo wa aya zilizoanza juu za ambazo zenye kutuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake na kudra yake, uwezo wake na sifa zake kama zilizotajwa zote hizi, mwanzo kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kauli jalala la Allah hapa katika sura hii, jua kwamba ni aya 29, lakini imetajwa mara 30 ili tumjue sifa zake zaidi na zaidi. Na kama tulivyoanza kwamba kila kitu kinamtakasa, na kwa sababu ufalme ni wake yeye, mwenye kumiliki mbingu na ardhi, mwenye kuhuisha na kufisha, na kwamba yeye ni mweza wa kila kitu, yeye wa mwanzo, yeye wa mwisho, yeye ndio dhahiri, yeye ndio batin, na dhahiri na wasiri yote, wa huwa bikulli shay'in alim, kwa kila kitu mwenye kujua. Tulipokuja katika aya ya 4, A'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wama yakhruju minha wama yanzilu minas samai wama ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Tumeeleza sehemu ya mwanzo aya hii, leo tutamaliza sehemu iliyobakia, alafu tuendelee na aya 5 inshallah. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, kwamba ni yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku sita, au katika stage sita, au na ikiwa ni siku sita hizo ukubwa wake kila siku vipi? Hal kumba huku kwa mujibu wa time zetu za kidunia za masaa 24? La, taban, kwa sababu katika Qur'ani imepiga mfano siku kwa Mwenyezi Mungu kama miaka 1000 na siku kwa Mwenyezi Mungu kama miaka 50,000 na kadhalika, ukiwa kwa milioni ya miaka vile. Allahu wahdahu, yeye ndio mwenye kupanga kila kitu, yudabbiru al-umur, mwenye kudabbir na kutengeneza mambo apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo tuchukue hiyo maana fi sita ayyam, kwa siku sita anayojua mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshaelezea haya kabla. Thumma, ikisha baada hapo, yani thumma na fa ikisha, maana moja fa na baadaye ikisha, thumma ikisha, lakini thumma ikisha baada ya muda, baina kitendo na kitendo kinachofuatia kuna wakati, lakini fa hapo hapo ikafuatilia. Thumma ikisha baadaye, thumma nini? Thumma stawa ala al-arsh, ikisha baadaye akakaa kwenye kiti chake cha enzi, akakaa vyema juu ya enzi, amekaa, he reigned on the throne, kama walivyosema baadhi ya mufasiri kwa Kiingereza, na hii kwa faida ya wale wanaopenda kusikiliza kwa Kiingereza waliokuwa nje, kwa sababu hizi zinakwenda kwao zinawafika. Kwa hivyo hii istiwa ala al-arsh, moja katika utata mkubwa, masala ya vipi, na maimamu wote na wasalaf wote walikuwa wanakanusha kabisa na kuto kutaka watu wawe nauliza vipi. Ukitaka kujua kaifia, kaif vipi, na Mwenyezi Mungu la tudriku al-absar, macho hayamuoni, hayamdiriki, laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake. Hujamjua Allah, unataka kujua na vipi kakaa tena? La, haiwezekani. Swala hili bid'a kama alivyosema Imam Malik kabisa, na mtu anaweza kumpeleka kwenye kufuru kutaka kumfananisha Allah na chochote, mwachie vile vile, maana kama yalivyokuja hapa. Thumma stawa ala al-arsh, alafu akawa katika kiti chake cha enzi, kiti chake au katika enzi yake, katika utukufu wake. Na kama tulivyosema kwamba arsh ni kitu kikubwa kuliko chochote kile katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mbingu na ardhi na pepo zote na kiti kursiyu na nini, vyote hivi wala si chochote wala kama tone tu mbele ya arshi Rahman, ukubwa wake vipi? Na Linapokuja hili neno arshi linapotajwa katika Qurani, inatajwa, inaingia maana katika moyo wako ule utukufu wa Allah. Kama tunavyoona Mwenyezi Mungu ametupigia mfano duniani kwamba mkuu anapokaa katika kiti chake, mfalme kwa nchi, sultan akikaa pale, kila mmoja anainamisha kichwa na kutii na kusikiliza maamrisho yake, na akifanya jicho hivi tu wenyewe kushika mapanga, anajua anaambia mkate kichwa yule, na pale pale unatekelezwa nini? Utukufu wa duniani tu, kefu arshu rahman na quwa adhamatullah na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa thumma stawa ala al-arsh, halafu inakuja ndio hii kauli ya iliyofuatia baadaye ambayo tushaelezea, anajua kila kitu, huwa bikulli shay'in alim, tumeeleza kabla, na hapa akaichambua ile wa huwa bikulli shay'in alim, akasema ya'lamu. Kauli hapa ilm katika maudhui ya sura hii Surat Al-Hadid imetajwa sana kwa sababu kutoka mwanzo wa huwa bikulli shay'in alim, halafu imekuja tena ya'lamu, anajua nini? Vitu vingi vimetajwa. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, yanayoingia katika ardhi, wama yakhruju minha, na yale yanayotoka kwenye ardhi, wama yanzilu minas samai, na yale yanayoteremka kutoka mbinguni, wama ya'ruju fiha, na yale yanayopanda juu. Na haya tumeeleza katika darsa ya nyuma kwamba kila kitu chenye kupanda, ikiwa dua za watu, ikiwa amali za watu, roho za watu, nafsi, roho za watu, inopanda moshi, inapanda mvuke, na chochote kinachopanda. Na kwa hivyo anajua Mwenyezi Mungu kila kitu. Wama ya'ruju fiha, tushaelezea yote, rudia katika darasa iliyopita utaweza kuyapata maana yote. Tukasimama katika kauli wa huwa ma'akum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye yu pamoja na nyinyi popote mlipo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Na hii maiyatullah ndio kauli ambayo watu wamekwenda mwendo mbali mbali, njia mbalimbali kwa waliosema kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na nikaelezea juzi Sheikh Sharawi anavyoeleza namna gani kwamba hata ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi katika ulimwengu wetu, usifanye kupima kwamba vitu vyovyote vingine makhluqat kwamba sasa Mwenyezi Mungu. Na dalili akatoa kwamba ikiwa kitu chochote ili kiitwe kitu lazima kinachukua pahala na kina uzito. Kitu kile kikiwa pahala huwezi kuweka kitu kingine ile ukiondoe, au sivyo? Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuwepo kwake sisi haikatai kwamba hata akawa katika duniani. Hii kauli nimeeleza, lakini wengi wanapinga kauli kama hii kwamba hata ikiwepo yeye, kwa sababu wewe mwenyewe kuna kitu ambacho unacho wala hukijui kiko wapi, na unacho arruh, roho ya binadamu iko wapi katika mwili? Ikiwa roho ya kilichoumbwa binadamu hajui iko wapi, sehemu gani hawezi kujua inachukua sehemu gani, ambayo ukikata mkono au ukikata moyo au ukikata nini, ile roho inaondoka. La, abadan, haiondoki. Na Mwenyezi Mungu anaichukua siku yake namna anavyoichukua malaika malakul maut wanaichukua na kuvutwa katika nafsi ya binadamu mpaka inatoka, mtu anakufa, yuko mzima hapo hapo, anazungumza hapo hapo, kisha kufa bila harakati yoyote, au sivyo? Hatuoni yule anaona magari roho inapotoka na tabu anaipata. Ikiwa hilo kwa binadamu aliyeumbwa na hatujui kitu alichokuwa nacho ndani na kwamba kinachukua pahala au hakichukui pahala hatujui. Unataka kumfananisha Mwenyezi Mungu kama dhawati al-ajsam, yenye miwili, yenye miili kama vitu vilivyoumbwa, kwamba akiwepo hapa itakuwaje na yeye kaiumba? La, hivi kauli Sharawi. Kwa hivyo kuwepo kwake usitazame kaifia vipi, yupo pamoja na nyie, hata ikiwa katika dunia anaweza kuwepo, lakini wengi wakasema la, haiwezi kuwa. Na dalili hasa wakachukua katika aya hii ya 4, wakasema kwamba haiwezekani Allah kwamba yuko pamoja na sisi katika ulimwengu huu, lakini mara nyingi anapoeleza kauli ya kwamba kuwepo karibu na watu biilmihi, kwa ilmu yake. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum.
Wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina makanu, popote wanapokuwepo. Watatu wamekaa watu siri, Allah wanne wao. Wakikaa watano, Allah sita wao. Na zaidi ya hapo na kasoro ya hapo, Allah yuko pamoja nao popote. Halafu mwisho bikulli shay'in alim, ilmu yake inakuja mwisho aya. Kwa hiyo dalili kwamba nini? Kwa ilmu yake. Kwa hivyo wanaosema kwamba nini biilmihi, kwa ilmu yake, walaysa bidhatihi, wa biqudratihi, na kwa uwezo wake, wa bi'azamatihi, na kwa utukufu wake, wa bitasarrufihi, anatasarraf na kueleza na kuyaendesha mambo apendavyo mwenyewe, wa tadbiri, anadabiri mambo yake mwenyewe, na lutfi yake Mwenyezi Mungu, kila kitu yupo karibu sana, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, lakini sio kwa dhati yake, lakini kwa uwezo wake, kwa ilmu yake, kwa tasarufu zake. Na wakasema ikiwa hapa aya hapa inasema hapa inasema nini? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko pamoja nanyi popote mlipo. Na katika aya hii kwenda juu, thumma baada nini? Thumma stawa ala al-arsh. Vipi itakuwa Allah stawa ala al-arsh, katika arshi yake, na yupo pamoja na sisi kwa wakati mmoja? Hapo ndio akasema kwamba haiwezekani, lakini wengi wakasema kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu kwamba na hil anakuwepo katika pahala ambapo kitu alichokiumba, kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya lolote. Kwani kuna ukubwa gani kwa Mwenyezi Mungu anakaa pale alipokiumba akajalia yupo na kitu kile kipo, na kitu kipo. Ndio hiyo katika waliokwenda katika watu kama Sheikh Sharawi kusema kauli hiyo. Kwa hivyo wakasema dhahiri al-aya yuaridhu al-aya, ya kwamba yupo pamoja na sisi, kwa kweli kauli iliyosema thumma stawa ala al-arsh. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu istawa ala al-arsh, na dalili chungu zima za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi wala sio duniani, kwa sababu tunapoomba dua tunanyosha mikono juu, na kwa aya inasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu salihu yarfa'u, kwake yeye hupanda maneno mazuri. Ukisoma Qur'ani, ukimsabihi Mwenyezi Mungu, ukimtukuza, ukimsalia Mtume, ukifanya maneno, ukitoa nasaha kwa watu, kila kauli nzuri, kalimu tayyib. Wengine wakasema kalimu tayyib la ilaha illa Allah, inapanda kwake kutiwa sahihi kwamba wewe ni mu'min, umetoa kauli la ilaha illa Allah. Na pia amali njema zinaambatana, wal amalu salih yarfa'u, inasukuma kupeleka mbio mbio amal salih, na kama amalun salihun pamoja na kalimu tayyib, maneno mazuri inapandisha kwake ile yas'adu. Thumma ya'ruju ilayhi, unaposema thumma ya'ruju ilayhi, kisha hupaa. Al-uruj was-su'ud maana moja, kupaa kwenda juu. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaru alf sanatin mimma ta'udun. Yudabbiru al-amr, Mwenyezi Mungu anadabiri kila kitu, anatengeneza, anaendesha mambo yote kwa kuwakilisha malaika na kila kitu kinatendwa kwa amri yake Allah. Malaika wakishuka wakipanda, wakishuka wakipanda, tena spidi yao mara moja wanafika, na kufika kwao wana kuliko hata kalamhi albasar, kufumba na kufumbua, basi zaidi akrab kuliko hivyo. Na wanatekeleza kwa ajili ya Allah, anawatuma hiyo. Ikisha wanapanda, thumma yaruju ilayhi, wanapaa kwake. Halafu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa safari ya Mi'raj, amepaishwa mbingu saba zote mpaka inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Baada ya hapo sidratil muntaha, mkunazi ambao unaishia kila kitu katika vitu vya ulimwenguni. Halafu baadaye hapo tena unaingia katika ufalme mwingine mkubwa kabisa, ufalme uliowekwa kwa ajili ya watu wema inshallah, Allah ij'alna ma'ahum inshallah, kupelekwa katika starehe za peponi za milele, na kwa watu waovu waliyadhu billah watuepusha nao wapelekwa katika moto milele. Kwa hivyo huko ndo kwenye ufalme, na wote huku ukilinganisha na Arshi Rahman, wala si chochote si lolote. Kwa hivyo unaposema kwamba biilmihi, kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa tasarufu zake, na kwa ajili ya nini, na lutfi yake na rehma zake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikiwa yuko fawqa al-arsh, fakaifa yakunu maana bidhatihi, kwa dhati yake, ama kwa sifa zake, uwezo wake wa kila jambo, Basi Mwenyezi Mungu yuko aqrabu ilayhi min hablil warid, kuliko hata mshipa wake wa kuvuta pumzi. Aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, uko karibu kuliko nyinyi lakini nyinyi hamuoni. Naam, subhanallah. Ikiwa kwa malaika wake walikuja kwa ajili ya kumtoa roho yule mtu, basi Mwenyezi Mungu anayajua yote haya. Naam, kwa hivyo yajibu alaina an natruka tawil, tuache kuelezea mambo haya kama yalivyo aya, tuseme wallahu a'lam, nu'minu fiha kama jaat wa natruku al-amru lillah, ili mtu asije katika kufuru kama anajisibisha mwenyewe Mwenyezi Mungu na kama alivyojieleza mwenyewe ule mfumo ambao unaambatana na utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa hivyo tunawacha elimu kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini jambo lilokuwa tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa qaribun fi qurbihi, katika ukaribu wake, ikiwa kwa ilmu yake, ikiwa kwa dhati yake, ambayo dhati yake imepingwa na wengi na imekubaliwa wengi kwa ilmu yake. Mwenyezi Mungu yuko karibu na kila mtu, na sisi na siku zote tunatoa mfano, mtu kaweka CCTV, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko India, yuko wapi, anaona chumbani kwake, ofisi yake, kila kitu kinachokwenda, au sio? Si tunaweza kufanya hilo? Sababu Mwenyezi Mungu kwake kuwa yuko huko juu ya arshi na akawa yuko karibu na wafanyakazi wake, wanaona wanafanya kazi. Subhanallah, ulimwengu Mwenyezi Mungu ametupa ilmu kwa ili tumtambue Mwenyezi Mungu utukufu wake zaidi, na zile aya zinazoeleza tupate kumjua, hata tuamini kwamba maneno ya Allah si maneno ya mchezo. Subhanahu wa ta'ala, hadha kalamuhu, haya maneno yake. Kwa hivyo huwa aqrabu ila al-abdi min habli al-warid, naam, yuko karibu na mja kuliko hata mshipa wake wa kuvutia pumzi. Wa huwa fi qurbihi, katika kule ukaribu wake Allah na mja wake aliyemuumba, la yushbihu fi qurbihi, haishabihiani kabisa ule ukaribu wa dhawati al-ajsam, dhawati al-ajsad, wale watu ambao wenye viwiliwili, wenye viwiliwili sifa zao tofauti. Allah usimwiki kwamba kiweko hapa Allah, kwa hivyo hawezi mwingine kukaa akashika pahala pote. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo ilmu yake yeye Mwenyezi Mungu, qurbullah ala ibadihi, ukaribu wa Allah juu ya waja wake uko karibu sana kuliko tunavyofikiria, uko karibu sana kwa sifa zake Mwenyezi Mungu. Wa huwa rafi'u darajat, katika vyeo vya juu kabisa Allah subhanahu wa rabbul aradhina was samawati, yeye Mola wa mbingu na ardhi yote. Kwa hivyo rabbuna maana, naam, wallahu ma'akum haithuma kuntum, naam, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko pamoja na sisi katika kutunusuru, katika kututia nguvu, pamoja na waja wake katika kusarifu na kutekeleza na kuwaendeshea mambo yao, kuwaelekeza. Naam. Na labda tukitaka tukilinganisha katika jambo hili moja dogo, Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopaishwa katika safari ya Mi'raj mpaka akapita mbingu zote kwa hadithi kwa sahihi, mpaka akafika kwa aya surati An-Najm, inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa, akaenda na Jibril mpaka akafika sidratil muntaha, kisha akaingia katika pepo, akaenda akakalifishwa sala na kuzungumza na Mola wake, na ikawa Mwenyezi Mungu kupaishwa kote mpaka kukurubia katika Arshi Rahman na kwenda kuzungumza na Mola wake. Hal Sheikh Yasin Rushi rahmatullah alayhi anasema, hal ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukaribu zaidi kuliko yule binadamu alikuwa duniani katika ardhi? La, wacha hivyo, kuliko Yunus ibn Matta alayhi salam, Nabii Yunus ambaye aliyekuwa katika tumbo la samaki, wacha kwenye ardhi, kwenye bahari, fi a'maqi albihar, samaki mkubwa alhut, faltaqamahu alhut, akamchota kwa tonge moja tu, akammeza. Akaenda naye akitembea katika bahari baada bahari, ocean baada ocean, muhit baada muhit, akitembea naye fi umqi albihar, katika deep depths of the sea. Huyu yuko mbali sana na yule yuko karibu sana kwa Mwenyezi Mungu, wote sawa sawa fil qurb.
Subhanallah, tazama Sheikh Yasin Rushdi alivyolinganisha hapa katika ukaribu wake katika safari ya Miraj na ubaidi wake Yunus ibn Matta katika tumbo la samaki katika bahari chini, fi dhulumatin thalath, katika giza aina tatu ya giza. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu kwa huyu na kwa huyu kwake ni sawa sawa, hakuna huyu mbali wala huyu karibu sana. Hii ndio sifa za Mwenyezi Mungu na hii ndio kurbu yake na Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ndio ikaja aya wallahu bima ta'maluna basir, wallahu bima ta'maluna basir, na yale ambayo mnayofanya yote Mwenyezi Mungu anayaona. Wallahu bima ta'maluna basir, naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu uwezo wake wa kufahamu yote ni uwezo wa kiungu na anayaona yote, na anapokupa aya kama hii mataamaluna basir wa basir, anaona yote, akwali zetu, amali zetu, vitendo vyetu, hali zetu. La takhfa alayhi khafiya, hakuna jambo lolote linafichika kwake. Wala taghibu anhu ghaiba, wala kighibu kwake jambo lolote ile. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakiona. Anaposema wallahu bima ta'maluna basir, kama kwamba ni onyo kali na nakusubirini akufanyeni hisabu zenu kwa amali zenu zote. Wasafa yuhasibu aljamii ala ma amilu, kwa yale yote waliyofanya Mwenyezi Mungu atawatia katika hisabu, katika mizani na kupima amali zao. Tayib, tunaposema masala ya maiyatullah tunarudi tena wallahu ma'akum. Ma'akum wakasema katika wafasiri kwamba ina maana mbili. Kuna maana amma, maiyatullah amma general, kwa kila mtu, kwa kila kiumbe, mu'min, kafir, mulhid, asiamini Mungu, Mwenyezi Mungu kwa makhlukati wake yote yuko pamoja nao na anayajua yote. Kwa hivyo hapa aya hii kuna maia amma, kule kuwa upamoja wa Allah na viumbe vyake general kwa kila kitu, na kuna maia khasa special, wallahu ma'akum special. Kama utakwenda katika Qurani alimwambia Musa, nenda usiogope, nenda kwa Firauni, mimi nimeua mtu, nenda, innani ma'akuma, nenda na Haruni wako, innani ma'akuma asma'u wa ara, nayaona yote na nayasikia yote, nenda tu wala usiogope. Mtu hivyo yuko maiyatullah pamoja na Allah, na nenda kampa amri Allah, nenda, anaogopa nini? Akaambia mimi nilipokuwa nimeua mtu nikakimbia, nilikuwa nakuogopa, lakini sasa hivi nakuja na bayinat, nakuja na ayat za Mwenyezi Mungu, nakuja na hoja, nakuja na utukufu wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na mimi, nakuja na miujiza ya Mwenyezi Mungu pamoja na mimi, sikuogopi ya Firaun. Nakuja kukwambia waachie wa Bani Israeli warudi kwangu, nakuja kukwambia waacha uingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini kakataa kufuata. Innani ma'akum asma wa ara. Na tunapoona kwa Mwenyezi Mungu anaposema inna Allaha ma'al ladhina taqaw, ma'a pamoja na inna Allaha ma'al ladhina taqaw, hakika Allah yuko pamoja na wale wacha Mungu, walladhina hum muhsinun. Kwa hivyo wale wenye kufanya wema. Na tazama alipoambiwa wastana'tuka linafsi, nimekutengeneza wewe Musa kwa ajili ya nafsi yangu. Allah anamwambia katika sura Taha zote hizo, katika sura katika kwa ajili ya nafsi yangu, ili nini? Nikuchague nikupeleke kama ni mtume kwa Bani Israil na kwa Firaun. Naam, kwa hivyo na kauli kama hii anapoambiwa, nafikiri Nuh anaambiwa innaka biayunina, uko mbele ya macho yetu, siogope, fanya tu. Kwa hivyo hizi zote hizi, na kama alivyosema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq, dhuma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, usiogope, hakika Allah yuko pamoja sisi. Kwa hivyo hii maiyatullah kwa khasa special kwa ajili ya waumini, kwa ajili ya watu kheri, Huyu Allah hapa anatuambia kama kwamba maiyatullah, maiyat nasr ya ushindi, maiyatullah, maiyat ta'yid, kuwatia nguvu na kuwapa uwezo mkubwa, maiyatullah, maiyat tawfiq, kuwapa watu tawfiq wale watu wema, maiyatullah, maiyat rahma wa fadl, maiyatullah, maiyat hifdh na hirasa. Allah waliyu alladhina amanu, anawalinda na kuwahifadhi. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Hii ndio maiyatullah ma khasa, maiyatu nini khasa kwa wale viumbe wake aliowapenda waliokuwa radhi nao. Na kama alivyosema Nabulsi, Sheikh Muhammad Ratib Nabulsi anasema wa idha kana Allahu ma'aka, Allahu akbar, wa idha kana Allahu ma'aka faman alayka, idha kana Allahu ma'aka faman alayka. Hebu niambie, ikiwa Allah yuko pamoja na wewe, nani atakayekuwa dhidi yako? Mwenye kuweza kusogea mbele ya uwezo wa Mwenyezi Mungu? Faman alayka, nani yuko dhidi yako? Na akasema tena Nabulsi akasema wa idha kana alayka, na ikiwa Allah yuko dhidi yako, ghadhabu zake juu yako, hebu niambie, faman ma'aka, nani unaye wewe? Nani naye atakayekunusuru na kukuhami mbele ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu? Wa Rabbi madha faqada man wajadak, ewe Mola, amepoteza nini yule aliyekupata akakujua ulipo akakuridhisha? Man faqad, madha faqada, amepoteza nini yule aliyekuona akakupata akakujua akakuamini akakuabudu akakuogopa? Madha faqad, amepoteza nini? Kwa hivyo yule aliyemjua Mwenyezi Mungu akampata Mwenyezi Mungu, wajada kwa kuwa na imani sahihi na kutekeleza maamrisho yake yote wajada wa madha aujad, na kapata nini? Kapata nini? Ma faqadak, yule aliyekukosa ewe Mola, amekosa radhi zako, amekosa rehema zako, amekosa fadhila zako, nini amepata? Wala hajapata chochote, yuko katika adhabu tu. Na hii yote katika dalili nini? Ni dalili ya kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, maiyatullah, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ni kuwa katika wilaya yake, na Mwenyezi Mungu tena mkali kwa yote anayefanya uadui waja wake wapenzi. Man aada li waliyan faqad adhantu bilharb, yoyote anayemfanyia uadui kipenzi changu basi nisha declare war, vita na yeye, nishaweka vita na Naam subhanahu wa ta'ala. Hivi Allah sisoma katika Ayatul Kursi baadaye iko nini? Allahu waliyu ladhina amanu. Na kitu cha mwanzo wilaya Allah na kipenzi chao na mlinzi wao, mlinzi wao walioamini, yukhriju min adh-dhulumati ila nur, kwenye upotofu wote na watu wanaweka katika nuru. Wale waliokufuru wao walio wao na mashetani na majini na awliyahum at-taghut, walladhina kafaru awliyahum at-taghut, na kazi yao ni yukhrijuna min an-nuri ila dhulumat, wanatoa katika nuru ya haki wanatia katika upotofu. Kwa hivyo maiyatullah hapa subhanahu wa ta'ala ni utukufu sana, ni jambo ambalo ukishakuwa pamoja na Allah kwa vile kutekeleza kwako wajibu wako katika dini, wallahu bima ta'maluna basir, mjue kwamba Mwenyezi Mungu yote mnayotenda, vitendo vyenu, amali zenu, kila kitu, kila kitu Mwenyezi Mungu anaviona. Kwa hivyo hapa wallahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu anayajua na kwa hivyo jichungeni, ndio maana yake anaposema wallahu bikulli shay'in alim, anajua kila kitu, hiari zenu na vitendo vyenu. Anaposema hapa mwisho wallahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu anayeona yote, hiari zenu, jichungeni na vitendo vyenu. Na haya yanofuatia hapa, hiyo ila Allah turja'u al-umur, mambo yote tarudi kwake, chungeni vitendo vyenu. Wa bihadha naktafi inshallah, tutaendelea na aya ya 5 darsa ijayo inshallah. Bihadha naktafi wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.